Mpenzi mtazamaji, unayotazama ni video ya John Matara ambaye ni mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanadada Starlet. Unavyoona wametoka kwenye lifti na wenzake wanamshangaa, maana wamepata kuona tone za damu katika mavazi zake. Wakati Wakenya wengi wako kwenye mshtuko wa mauaji ya mwanamitindo Starlet Wahu, polisi bado wanatafuta ushahidi wa kutosha kwa mshukiwa John Matara ambaye kwa sasa ametiwa mbaroni. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu. Kuhusiana na kifo cha mwanamitindo Starlet Wahu, naenda kukuonyesha vipande vifupi vya video za CCTV zilizonasa mshukiwa John Matara wakati wa mauaji. Mpenzi mtazamaji, unayemtazama hapa ni Bwana John Matara ambaye ndiye mshukiwa mkuu wa kifo chake Starlet Wahu ambaye ni mwanamitindo na pia tunaarifiwa kwamba ni dadake mchungaji Kanyari huyu. Sasa mahali ambapo hapo basi ni nje tu ya lift ambayo anaingoja ama anaisubiria ili aingie ndani. Anajiandaa sasa, ndio huyo tunamwona anaingia ndani, na pale kwenye lift si yeye peke yake bali kuna baadhi ya watu ambao wapo pale kwenye lift. Huenda wacha tutazame atakuwa anaelekea wapi, lakini bila shaka ni kushuka anashuka, manake pale kwenye ground floor tunazidi kuona baadhi ya watu ambao nao pia wapande kwenye lift wanashuka baadhi ya watu na huyu bwana John, na unapoona watu wanashtuka sana, wameona tone za damu na kubaki wamezubaa. Na pia mtazamaji, kama umekuwa keen sana, unapata kwamba kuona jamaa anakaa mshukiwa kabisa, anakaa suspect kabisa. Tunaona hao ndio wenzake ambao wametoka naye kwenye lift, wanabaki wamebung'aa na kudua sana. Hizi tu ni baadhi ya video ambazo zilinaswa na CCTV ama kamera za CCTV katika jumba hili lililoko maeneo ya South B. Tunaona pale ndio huyu bwana anatoka huku anamulikwa na kamera. Tunazidi tu, hii tu ni eneo nzima la lile jumba. Bila shaka ukiwa kama uko makini kabisa utapata kugundua kwamba watu walikuwa wanamshuku huyu jamaa, wanashindwa, kila umwonaye anamwangalia tu namna anavyoenenda. Wako ni kama wanashangaa ni nini mbaya na jamaa. Kumbe wakati huu labda ndiye yule mwanadada alikuwa anapitia hali ngumu mule chumbani akiaga dunia.